Papicko,
Ndio.
Watanzania wanahitaji kujua kwamba wewe ni nani, umetokea wapi, unafanya kazi gani? Watanzania wengi wanahitaji kujua hilo.
Sawa sawa. Mimi naitwa Papicko. Ile ni jina nalitumia ni kama jina la biashara, jina la sanaa. Ni underground naweza nikasema, ingawa kwa uwezo sio underground tena. Ni bongo movie, rapper, mwandishi wa movie, mchoraji na vitu vingine vingine kibao. Naweza nikapiga hata boli tu kama Alikiba. Ila nataka nizungumzie kuhusu movie. Movie kwa saizi naona hata mastaa waliotoka hawafanyi poa sana. Kwa nini nasema hivi hawafanyi poa? Ni watu ambao wanaangalia sana mjini, yani wanacheza na tauni, wakati kuna vipaji vingi vipo bushi. Kuna watu wana uwezo, kuna watu wana uwezo mkubwa, isipokuwa tu wamekosa supporter na vitu kama hivyo hapo.
Okay. Kuna fununu fulani ambazo zilikuwa zimetokea kwa mtaani kwamba we ni mtu wa mama boy sana. Sijui ni taarifa za kweli.
Da, amna, sidhani. Si unajua hapa duniani hakuna mtu asiyesema.
Serious.
Hayo ni maneno yao. Mimi sidhani kama ni mtoto wa mama hata siku moja. Sio mtoto wa mama kama wanavyodhani wenyewe.
Sasa malengo yako ni yapi kwenye tasnia ya filamu, music, uandishi, uchezaji wa mpira?
Ndio.
Vyote vimekuwa ni vitu vyako wewe ambavyo unavifanya kwa wakati wote. Kipi?
Malengo yangu haswa nimefocus na vitu viwili: movie, music. Ila isipokuwa kwenye movie na dream ya kuja kucheza, endapo nikipata chance, nikapata connection ambayo itaniconnect wakanijua TZ nzima, nataka nije nibebe ile space aliyoiacha marehemu Kanumba kwenye movie. Leo hii Wakorea wanacheza season kali sana. Marekani wenyewe wanapiga season kali sana, isipokuwa hadi mpaka Ulaya. Ukicheki ile movie ya Into the Badland, kuna Mkenya amewakilisha fresh. Tunawezaje sisi sasa, tunashindwaje sisi wa Tanzania? Tunashindwaje sisi Bongo Movie? Tumefeli wapi na sisi tukawakilishe, tukacheze kwenye season kama zile? Kwa hiyo mimi naamini hiyo kitu hiyo nitaweza kuicover, yani nitakuja kucheza movie mpaka Wakorea wenyewe wata appreciate, na nitafanya vikubwa sana ndani ya Tanzania kwenye industry ya movie.
Okay. Ni msanii gani ambaye unamkubali sana sasa hizi
Hiyo unazungumzia wapi?
Tanzania?
Tanzania kwa sasa bado sijaona.
Yeah. Bado hujaona?
Bado.
Serious?
Serious.
Maana tunaona wakali wapo, kwa mfano Gabo, Bona, wengi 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 sana.
Ndio.
Msanii wa kike?
Kwa wakike hamna. Kwa nini nimesema hivyo? Naweza nikampoint mtu mmoja. Kuna movie nishaiona Wema Sepetu anacheza anauza miogo nini, ni wabushibushi sana.
Sawa sawa.
Ila kuna vitu alivikosea yani ambavyo hata mimi mtazamaji wake sikuvipenda. Huwezi ukacheza mtu wa bushi, nguo inaonesha kabisa imechanika nini, ni mtu ambaye usijui tatu, lakini alikuwa na tatu shingoni na mkononi. Kwa hiyo yani Bongo Movie wa kike wa saizi yani sidhani, sijaona, labda wale mama wa makamo makamo wale wanaweza kuwa wanafanya poa sana, ila sio masista zetu hao mabisho sana.
Kwa mfano nani wa makamu?
Kuna huyo hapa jina nimeforget kidogo. Huyu aishacheza sana na marehemu Kanumba sana sana movie nyingi. Mama akicheza mtu hatari, yani mtu mkali, anacheza kweli mkali mkali kweli. Huyu unaweza ukanisaidia ise, jina mimi nimeforget kidogo ise.
Haya bwana. Grace Mapunda.
Ya.
Grace Mapunda.
Ya. Uko sahihi.
Sasa hizi anafanya na Gabo. Ametoka Jerusalem na JB. Sasa anafanya na Gabo. Design kama hiyo yani. Hebu basi tuambie neno lako la mwisho kwa Watanzania.
Kwa Tanzania.
Yeah.
Kwa Tanzania mimi nawaambia kwamba kwa industry ya sasa hivi ya Bongo Movie nadhani wanaangalia watu ambao wanatumia ukubwa wa majina yao na sio kazi. Ila kazi kama kazi, waamini wajue kwamba kuna watu wanaweza ambao wapo vijijini. Usiangalie uzuri wa eneo eti hapa tauni ndo pana wasanii. Hapana. Usanii ni mtu mwenyewe, uwezo ni mtu mwenyewe. Uwezo hautokani na ukubwa wangu. Naweza nikawa na limwili likubwa afu nikapigwa. Wewe ukumbuki Farao alipigwa na mtu mdogo tu, lakini alikuwa na limwili likubwa, hata King Kong ana unafuu.
Haya, mashabiki unawaambiaje?
Mashabiki hususani mashabiki wanaomjua Papicko na wale wasiomjua wajiandae kuja kumjua Papicko zaidi. Papicko sio wa Tanzania. Papicko ambaye ataibeba jina la Tanzania na atawakilisha fresh katika industry ya Bongo Movie TZ.
Okay. Basi sina la kusema.